Wananchi hao wakizungumzia huduma walizozipata wameonyesha kuridhika na kuiomba serikali kuendelea kutoa huduma kama hizo za bure mara kwa mara, kwani wengi wao wanashindwa kumudu huduma za matibabu.
Wakina mama tuna changamoto nyingi sana, hasa haya maradhi ya saratani za shingo, mlango wa shingo ya kizazi. Kwa hiyo huduma hii imetufikia kwa bure kabisa. Tunawashukuru sana wahudumu wa hospitali ya Tunajali.
Tumefurahi kwa kuletewa hapa. Kuna wengine hawana uwezo wa kwenda kupima nini vipimo kama hivi. Kwa siku nyingine basi watukumbuke tena.
Nilipokuja kusema kweli nimekuta huduma nzuri na nimefanyiwa vipimo vyote na nimeshapewa majibu yangu. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa tu nifuatilie mpango baadaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tunajali Dr. Nicas Mawazo anaeleza lengo la kutoa huduma hizo bure kwa akina mama.
Tumekuwa tukitoa elimu kuhusu uzazi wa mpango, lakini pia si hivyo tu, tumekuwa na utaratibu wa kuangalia na kuwachunguza saratani ya kizazi, ya shingo ya uzazi pamoja na saratani ya matiti. Na wataalamu wamekuwa wakifanya hivi na kuwasaidia wananchi, kuwapa elimu ya kutosha.
Nao madaktari ambao wameendesha zoezi hilo la utoaji huduma kwa akina mama wanaeleza namna ambavyo wamefanikisha zoezi hilo, huku akina mama wakionekana kuitikia kwa wingi.
Naona ni vema tuje hapa kwa ajili ya kuwapima kina mama, kuwachunguza kuona kama wana dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo inatokea kwa kina mama na inasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa human papilloma virus ambavyo vinaishi katika shingo ya kizazi ya mwanamke.
Kwa hiyo elimu tunaitoa moja kwa moja kupitia hapa ili kuifikia jamii kuhusu umuhimu wa uzazi wa mpango, umuhimu wa uchunguzi wa saratani ya matiti na umuhimu wa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi.
Mwenyekiti wa mtaa Mkuza Dickson Maula amewahamasisha wananchi na wanawake wa mtaa huo wanaposikia fursa kama hizo kuendelea kujitokeza kwa wingi.
Na washauri na kuwahamasisha watakapokuwa wanasikia fursa kama hizi wasiwe wazito kujitokeza, wawe wanajitokeza ili kuja kucheki afya zao.
Saratani ya shingo ya kizazi husababishwa na virusi vya papiloma vijulikanavyo kama HPV ambavyo huambukizwa kwa njia ya ngono.